Wakala wa Serikali Mtandao umezishauri taasisi za umma kushirikiana na wakala ya Serikali Mtandao kupanga na kutekeleza miradi ya TEHAMA serikalini ili kurahisisha mpango wa kubaini na kuondoa urudufu na kuipunguzia serikali gharama za uendeshaji mifumo inayofanana ndani ya serikali. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja habari, elimu na mawasiliano wa wakala ya serikali mtandao Susan Mshakangoto amesema miradi ya TEHAMA ikiwa katika mfumo mmoja itapunguza gharama za uendeshaji.
Na zile taasisi ambazo tayari zina hiyo miradi au mifumo ya TEHAMA tunazishauri zijaze taarifa zake za miradi kwenye mfumo wa miradi ya TEHAMA. Kwa kufanya hivyo itakuwa imerahisisha kwamba tunapopokea maombi ya kwamba tunaanza kutekeleza mradi fulani, basi ile system inaweza tu kutuonyesha kwamba kuna mradi 1, 2, 3 ambao unaendana na huo mradi, ni kitu gani kinapungua au kitu gani kiongezeke, ili wale ambao wanaomba mradi huo waweze kutumia mradi huo huo ambao umeanzishwa.
Pia kutimiza malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025.